Alright, we are back mazee, mambo inazidi kuwa moto tena kabisa, kipindi yetu inazidi kushika chini tena kabisa. Watu wamesema ai, Presenter B come back mazee, tupatie update mazee. Okay, I'm back watu wangu wa nguvu. Leo tunaanzia wapi? Last tuliacha pale tukiona Mark wamekutana pale na yule Recho wake, yule ex wake, yeye akijaribu kumwambia mambo mawili matatu, akimwambia nipatie tu 5 minutes nikwambie kitu na nitakuwa nakwambia kitu ambaye utashangaa sana. Utakuwa unashangaa sana. Anyway, leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona Neema mtoto wa kike mazee, vile Naomi amemwambia kwamba mazee yule ex wake Mark ni mrembo. Na kwanza wameenda kumeet na Mark. Nini? Nakwambia hiyo kitu imemuuma sana. Mpaka ametoka pale ameenda nje tu pale kuamiti pale kusikizia. Yaani aamini kumbe pia anampenda pale. So aamini kwamba Mark mazee hakuwa anachukuliwa na Recho. Aamini hivyo sasa. So alikuwa pale kidogo akakumbuka Mark akimwambia pale, mazee mimi na Recho hakuna kitu yoyote. Hakuna kitu yoyote. So wakati mawazo yamemchukua pale kidogo, babake akuja akamuita, Neema. Akamwambia pole kama nimekushtua. Umekuwa wapi? Akamwambia nimekuwa tu nafikiria pale kidogo. Akamwambia oh, pole basi kama nimekufanya nini, kama nimekushtua. Akamwambia hapana, iko sawa. Yeah, so kidogo akamwambia ni vile tu nilikuwa nataka kuambia mimi na Isabel tunataka kwenda kutafuta pete ya harusi. Akamwambia oh, sawa. Oh, kumbe mpango wenu umeendelea aje? Una mapanga kufanya kupanga harusi lini? Akamwambia Isabel bado anashughulikia story na kijana yake but tulikuwa tunataka kuendea ring. Akamwambia ni sawa, enda tu pale bedroom yangu, kuna pesa iko hapo kwa meza juu, chukua tu cash yenye inakutosha, yenye utaenda ununue ring naye. Akaambia iko sawa sawa. Sasa akamwambia pale kuhusu date, Isabel anajaribu kuongea na kijana yake but hampati kwa simu. So tumengoja tu akishampata kwa simu hivyo basi ndio tujue siku ya kufanya nini, ya kuanza kufanya harusi. Akamwambia hivyo ni poa. So kidogo Neema akaambia babake, mazee naona vizuri, naona uko na amani, nasikia vizuri sana uko na amani. So na naomba pia juu Isabel pia ni mwanamke mzuri, mkioana naombea amani. Akamwambia iko sawa mtoto wangu. Na akamwambia pia wewe ningetamani uolewe na mtu unapenda na mtu mzuri mwenye tabia nzuri. Na babake akatoka pale. So na kutoka pale na kupeleka kwa Kevo. Kufika kwa Kevo pale baada ya nani kujiuza mwenyewe kwamba kuna video na record hapa hivi, akakula kichapo vilivyo. Kukula kichapo Kevo na akasema hapana, huyu mtu amekuwa akinikazia sana mazee, hii ndio chance. So Kevo akaamua kumfanyia ile kitu. Umeelewa? Akaamua kumfanyia ile kitu by force. So kidogo tunamuona pale Vala analia akimwambia ni wewe lazima nitakuripoti kila kitu umenifanyia. Akamwambia hata hiyo kitu nimekufanyia si bado unakuja kuwa bibi yangu very soon, si tutakuwa na wewe hapa hivi. Akamwambia na nani atakuwa bibi yako, hakuna harusi tunaenda kufanya na wewe bado nitakupeleka polisi. So Kevo akamka pale, kumbuka alikuwa anatake hizo vitu zake madrink nini kidogo kidogo pale. Kidogo akachukua, akaenda akachukua hiyo simu nilikuwa na record, akadelete video na akamwambia okay, evidence unajifanya naye ndio hii hapa. So huyu sasa na mdomo yake baada ya kuharibu mambo yake yote, so akaendelea kulia pale, endelea kulia pale, siwezi kuwa bibi yako na ujue hii harusi hakuna sijui nini. Kevo pale anapiga vitu zake tu makali pole pole. Alright, so na kutoka pale na kupeleka kwa Mark na Rachel. Hapa tunaona kama Mark anataka kubadilisha nia ama vipi. Wacha nikueleze inakuwaje. So kidogo Rachel akamwambia nipe ile 5 minutes nikuambie. Okay, akampatia 5 minutes. Akamwambia unajua vile mimi babangu alinichukua, aligundua wakati nilikuwa na wewe akitushika mara ya mwisho na akanipeleka kwa uncles zangu. Vile alinipeleka kule, nikakaakaa kidogo, akagundua pia akanilazimisha, akaniambia either niolewe na businessman partner wake ama nifanye nini, nipotee kabisa. So hivyo akaamua kufanya nini, nikaamua kujiua. So nikachukua nini, akamuonesha pale alama kwa mkono ni kama aliji nini kiasi. So akasema bakti babangu walinipata na wase fulani wakanipeleka hospitali. Vile walinifikisha hospitali walipata pia kitu ingine. Mark akamuuliza kitu gani, akasema nilikuwa pregnant. Akamwambia what? Akamwambia yeah, ile siku tuliyekuwa na wewe ya mwisho I got pregnant for you. Mark akamwambia what? Akamwambia yeah. Na sasa babangu akaniambia je, hiyo story amenipea option mbili. Either niolewe na huyo businessman by force na mimba yangu na ikae salama, ama nijifungue na mtoto achukuliwe na nisiwahi muona tena. Mark akashtuka pale akamuuliza, what, what, what? Na wewe ukachagua gani? Akaambia ningechagua gani? Ningechagua kukaa na mtoto wangu.
Akaambia so ukaolewa na huyo mtu akijua uko na mimba? Akaambia yeah, juu baba alikuwa amemwambia kila kitu na ilikuwa na mimba. So tunaona Mark ni kama kidogo anaanza pia kumhurumia pale. So Mark akamuuliza huyo mtoto ni kijana ama ni msichana? Na tunaona msichana na anacheka kidogo na anamwambia ni mvulana na ako 22 years na anaitwa Moses. Akamwambia unakumbuka tukiwa wakati ile tukisema tukipata mtoto tutamuita Moses? Mark akamwambia yeye anakumbuka. What? So Mark akamuuliza mbona all these years hukuwahi niambia anything kuhusu? Akamwambia Mark, unajua babangu, nilikuwa najaribu kuprotect mtoi wetu. Kama angejua anything manze, huyo baba angemaliza mtoi. But nilikuwa na protect mtoi. So kidogo nakutoa pale, nitakuwa nakurudisha pale nikwambie Mark ameamua vipi. Nitakuwa nakurudisha pale, mambo ni mengi hapa. Na kutoa pale na kurudisha pale kwa Kevo. So Kevo, kumbuka sasa anaendesha dinga, amechukua mvale wako, ameingia kwa gari, wako wanatoka. So tunaona Kevo ana drive pale akimwambia na kupeleka mpaka home, na tukifika home nitaongea na babako nimwambie tunafanya harusi very soon. So tunamwona Val pia anamwambia hey, over my nini body. Hakuna, haiwezekani na itawezekana kamwe kabisa. Amwambia what? Akamwambia itawezekana. So nakutoa pale kwetu na kurudisha pale kwa Mark. So kufika pale kwa Mark, Mark akamuuliza, so baada ya kuenda hiyo muda yote for 23 years hukuwahi niambia uko na mtoi? Kidogo huyu pia akamwambia okay, na hapo mali nilikuwa nilifungiwa, ni baba tu, my father ndio alikuwa anakuja tu kuniona kuona wajukuu yake. So Mark akamuuliza okay, which means uko na watoto wengine? Akamwambia yeah. So Mark ikamuuma tena sana, akamwambia si vile unafikiria, huyo jamaa hata mimi tulikuwa tunalala rooms tofauti tofauti, huyo msee hata hanipendi na hata ako na mtu mwingine, mazee mimi hata hanipendi. So Mark anamwambia mimi ndaaminije hivyo? Akasema Mark niamini tu. Akaambia hapana. Akaambia tu mtoto mwingine mwenye niko naye anaitwa Esther. Huyu Esther siku moja tu alikuja akiwa mlevi na akajiforce kwangu, na hivyo ndio tulipata mtoto anaitwa Esther. So Mark anajaribu kumwambia mimi nitakuamini aje? Ulinyamaza for 23 years, umekuwa ukiishi na huyo mtu, mimi nikuamini vipi? Akaambia wewe niamini tu. Na isitoshe akaambia okay, na vile mtu yeye alifika 22, mbona hukumwambia vile alikuwa hapa? Akaambia hapana, alikuwa anajaribu kuavoid mzae, juu mzae angemchukua na angepoteza mtoto kabisa. Hata unajua mzae. So Mark anajaribu kumwangalia, anasema anajaribu kuelewa, lakini umekuwa ukiishi na huyu jamaa. So anajaribu kumwambia huyu mzee hata hanipendi, hata nikimpata alikuwa na bibi mwingine, na hata sasa hivi tunaongea hivi ako na mwingine, mimi hanipendi. So Mark akamwambia anajaribu kuelewa, lakini I have a lot to think of. So Rachel akamwambia anyway, najua hivyo. Najua hivyo, lakini Rachel akamwambia na naomba favor moja. Akamuuliza favor gani? Akamwambia naomba tu nipeleke kwa uncle wangu, ako kwa nursing home fulani pale, yeye tu ndiye alikuwa ananielewa, naomba unipeleke tu pale. Anyway, nitakuwa nakupeleka na kupeleka kurudisha pale na kutoka pale na kupeleka kwa Alphonse pale. Amesimama pale fulani pale anaangalia hali ya hewa tu. So akiendelea kusimama pale, kumbe kuna simu ilikuwa inaingia. Nani anampigia simu? Ni Naomi. So akamwambia niambie kama kuna good news. Akamwambia yeye niko naye, nilienda nikapata nani, nilienda nikapata Neema, nikamwambia vile uliniambia. Akamwambia ulimwambia aje? Akamwambia Rachel alikuja kwako na akakwambia vile anapenda Mark na akasema vile atapigania love yake, na pia nikamwambia na akiendelea hivyo yeye atakuja kuwa tu atasimamia harusi yao. So nani akamuuliza, alafu akasemaje? Akasema vile alionyesha tu, alionyesha amejam. So akamwambia sawa, nitakupigia baadaye, thank you so much for good work. So naona ana smile pale Naomi, anamwambia poa poa, thank you so much nini nini, akamwambia nitakucall baadaye. So kumbuka ni deal yao, Alphonse pia anataka Neema, so lazima atafute njia kabisa ya kutoa Neema, kumtoa mawazo kabisa pale kwa Mark kabisa, ampotelee ndio afanye nini, ndio apate kuwin. So na kutoa pale Kevo amefikisha Val mpaka pale kwa nyumbani. So Val ameenda tu akihuzunika kenye amefanyiwa unyama amefanyiwa. So akaenda mpaka akaingia kwa nyumba. Kevo akaona ameingia kwa nyumba akatoka akaenda. So wakati ameingia kwa nyumba hivyo kidogo mamake alikuwa amekaa sitting room. So wakati alifungua hivyo akitaka kwenda bedroom yake, mamake akamuita Val. Akamwambia Val, kumwangalia akaona ni kama analia. Akamuuliza Val, mbona unalia? Akaambia hapana, silii, nimechoka. Pia akaficha mamake akamwambia ukweli. Akaambia ni vile nimechoka, nataka tu kuingia kwa room nifanye nini? Nioge. Akaambia ulii, na mimi niko nakuona vizuri kabisa unalia. Akaambia mimi silii, niko sawa. So akaingia pale kwa room, lakini mamake hakuwa na wasiwasi nini, lakini akatoka. So tunarudi pale kwa Kevo. Kevo anapiga simu, anapigia babake Val, anamwambia Nimemfikisha pale nyumbani, hata ameingia kwa nyumba ndio nikatoka. So akamuuliza, but kuna kitu kingine nilikuwa nataka tuongee, uko wapi tuongee saa hizi? So akamwambia kwa mahali fulani, akamwambia yeah, najua hiyo base, akamwambia ni sawa sawa, kuja unipate mahali fulani fulani. Aha, na kutoka pale kidogo. So Rachel vile aliambia Mark, tuende mazee, nataka tuone anko yangu, kuna mahali yako pale pa nursing home, ni kama ni alikuwa mgonjwa. So kufika pale anko yake alikuwa amelala kwa bedi kidogo, akaona Rachel, umefika huku, umekuja kuniona? Akamwambia ya. Akasema sikuwa natarajia kama utakuja kuniona tena, tutaonana tena. Akamwambia hapana, nimekuwa jana Nairobi na nikaona nikuja nikuangalia unaendeleaje. Akasema ni vizuri sana, umefanya vizuri sana. So kidogo akamintroduce akasema huyu ni Mark. Akasema Mark, kumbe alikuwa anajua Mark. Akasema Mark. Rachel akamwambia uncle, nimemwambia kila kitu. Akamwambia na kuhusu mtoto, akamwambia nimemwambia kila kitu. So akamwambia sasa unamaanisha umeachana na baba Joseph? Akamwambia hapana, sijawachana na yeye, but Mark nimemwambia kila kitu. Akamwambia hivyo ni vizuri sana. So akamwambia Mark, pole sana kwa kila kitu mmepitia, lakini huu msichana anakupenda sana. Nimemuona akikosa usingizi kwa sababu yako. Na anakupenda sana. So kenye mimi naomba muishi tu pamoja, muishi na amani, kwa sababu singependa huyu msichana aendelee kukaa na huyo mtu ni mnyama. Akae na mnyama pamoja. So muishi pamoja kabisa na amani. So Mark sasa anashindwa hapa atasema nini. Sasa ndio Mark anazidi kuchanganyikiwa kabisa. So jamaa anamwambia, anko anamwambia Mark, nakwambia Rachel anakupenda, hakuna mtu najua anapenda. Rachel anakupenda sana. Yaani Rachel anakupenda sana. So Mark ani anachanganyikiwa kuchanganyikiwa. Mark mawazo inazidi kuwa mingi, itakuwaje? Anyway, na kutoka pale kidogo na kupeleka kwa Neema. Neema na stress imemtandika, Mark hajafika, yani amekaa tu pale kwa couch peke yake sitting room. So kidogo akapigiwa simu na nani, na Alphonse. Akaambia hello Neema, akamwambia hello, niambie. Akaambia poa sana, kesho ni birthday yangu. So Neema akamwambia okay, happy birthday in advance. Akasema thank you. Akaambia so nilikuwa nataka kesho nitakuwa na birthday party, ka small birthday party pale masisters wangu. Ni muda sana nifanye sherehe ya birthday yangu. Akamwambia usiseme huwezi kwa sababu nimekwambia last minute. Okay, Neema akamwambia hapana, si ni biashara. Akamwambia ni sawa sawa, akamwambia unataka aje? Akamwambia nataka keki na some snacks pale. Neema akamwambia exactly unataka vitu zinakaaje? Akamwambia hapana, wewe ni surprise tu, ni surprise vile utaunda. Akaambia okay, ni sawa. Akamwambia okay, Alphonse akamwambia one more thing, nilikuwa naomba pia na kualika na kuinvite kwa birthday yangu the same same function. Akamwambia hapana. Akasema we kuja tu, utakosaje kuja kwa function yangu? Na hata isitoshe ni juu nitakuwa na masisters wangu na ni watu wanajua wanajielewelewa kidogo, wanaweza pendezwa na kazi yako, alafu wafanye nini? Wapende biashara yako. So pia akaona ni kama networking, something like networking. Akasema okay, ni sawa, nitafanya nini? Nita join, thank you, I'll see you. Okay, kidogo naona George anakuja karibu na madhe yake. Kumaliza simu akamuuliza, oh, umepata orders? Akamwambia yeah, nimepata orders kutoka kwa Alphonse, atakuwa na birthday party, lakini sasa shida, kuna vitu nafaa nitengeleze hapa na zingine nitengeleze kwa hoteli, lakini sasa niko peke yangu. Nikiambia sasa Sharon atasema ni late. Akamwambia mama, hapana, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia alafu pia nitapitia nikitokea shule. Akamwambia uko sure? Akamwambia yeah. Akamwambia iko sawa. Akasema kuna vitu nataka tutengeleze hapa alafu tuone. Kidogo nani akaambia mamake, mazee mama, I'm very proud of you. Akamwambia thank you so much. Akamwambia mazee, siku moja utaona hoteli kubwa. Mamake akasema mazee, ni ndoto yangu, siku moja natamani kuwa na hoteli big. Akamwambia na utakuwa naye. Akamwambia wow, thank you so much. Akaambia utakuwa naye big, the big one. Unajua vile unajua kupika. So nakutoa pale na kurudisha kwa Mark na Rachel wake. Mambo inazidi kuchemka. So Mark wakatoka wale nje, Mark akamwambia anyway, right now nimekuwa confused, nahitaji kukaa peke yangu. Akaambia ni sawa, lakini kesho mimi narudi Nairobi, narudi mtaani, na please naomba uniambie word moja. Ukiniambia hata niende tu nipack vitu zangu na nirudi, mimi narudi. Sikuwahi choka kukupenda. I've never given up on us. So Mark ndiye anazidi kuchanganyikiwa kabisa. So Mark akamwambia hapana, nipatie time nifikirie. Na once mwanaume amesema nipatie time nifikirie, hakunanga cha kufikiria, alishafikiria. Alishafikiria. So kidogo akamwambia ni sawa basi, acha nikuache. So Mark akamwambia unajua vile niko confused. Akasema ni sawa basi, acha nikuache. Akamuhug, kumuhug wakahagiana. Kumaliza mtoto akampiga munju. Mambo inazidi kuwa moto tena kabisa. Aha, akasalimiana, huyu akatoka, Mark akabaki. So Mark ndiye amechanganyikiwa pale kabisa, amezidi kuchanganyikiwa ile itakuwaje. So na kutoka pale na kupeleka kwa Kwa yule Kevo pamoja na Baba Val. Kumbuka Baba Val na anapenda tu starehe tu. So amembuyia kamnyweso pale. So kidogo tunamwona nani anaonesha video fulani, anaonesha babake. Ambia ona hii video. Hmm? Ona msichana wako vile anafanya. Ni kama kuna time alimrekodi maybe kama ameweka kamnyweso hapo, kama amekaa pale chini akilia. Mm-hmm, something like that. Akama we hii wacha nirudi kwa nyumba nitakutana naye, atajua nijui. Hmm? Nitadili naye kiproper. Akaambia easy, lakini usimchape. Hmm? Usimchape. Akaambia niko na solution. Akaambia gani? Solution ni mazee tuharakishe tufanye harusi. Akaambia hapo mazee umefikiria babake Valsa, hapo mazee umefikiria. So wacha graduate tu hivi. Akaambia ati graduate vitu gani? Hakuna vitu kama hizo. Kevo akamwambia hakuna vitu kama hizo. Kwa nini graduate? Hmm? Hakuna haja graduate. Nakwambia vile nimepangia mtoto wako atakuwa tu amekaa kwa nyumba na enjoy life mazee. Yaani yeye atakuwa anakaa tu kwa nyumba. Hakuna ati kwenda mboka yeye. Hakuna, yeye atakuwa ametulia tu kwa nyumba. So babake ametulia pale. So kidogo akamwambia na hata wewe, mimi hata sijui kwa nini unaenda job. Wewe kwanza nataka tu nikupange vizuri ukae tu kwa nyumba, hmm? Ama nikubuyie lori yako moja mazee upigenge tu biashara yako. Ajua mimi sisikiange mzuri ukiacha mama Val peke yake kwa nyumba. Hmm? So nataka nikubuyia pia wewe lori yako moja mzuri. So vile alisikia hivyo jamaa akasikia vizuri sana. Hmm? Sasa amemuenjoy kabisa, amemuingiza box. Hmm? Ameingia box yake kabisa. So akapiga cheers pale kidogo kidogo, moja mbili, cheers kidogo pale. So kipindi yetu itakuwa inaishia hapo kabisa, lakini mtu wangu ni kama Maka ameamua kutuuza kabisa. Maka hapa ameamua kutuuza kabisa. Anyway, kipindi yetu inaishia hapo, mtu wangu wa nguvu. Kama hujasubscribe unaweza subscribe, you are back, kuhakikisha unapata updates na mapema tena sana. Your favorite updater wananiita Presenter B, kama kawaida we are back. Hakikisha una subscribe pale ndani ya BEETV Kenya, itakuwa vizuri tena sana. Utakuwa wa kwanza kukutana na zile updates, mtu wangu wa nguvu. Good night.